Hapa ni kwenye kijiji cha Katikati katika wilaya ya Kiteto mkoani Manyara, ambapo kama unavyoona hili ni bwawa ambalo limechimbwa na mwekezaji ambaye anasema zimegharimu shilingi milioni 600 ambalo litawawezesha wananchi wanaoishi eneo hili kuweza kuwasaidia mifugo kwenye kunywea maji pamoja na kutumia maji haya kwenye matumizi ya kibinadamu. Kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na mkuu wa wilaya hii ya Kiteto, anasema kwamba kwa kipindi kifupi kilichopita zaidi ya mifugo 20,000 walikufa kutokana na kuwepo kwa ukame mkubwa mara baada ya kutokuwepo kwa maji kwa muda mrefu. Mwekezaji ambaye ana kitalu katika eneo hili ameweza kuwezesha wananchi wanaoishi katika eneo hili kuweza kupata bwawa hili ambalo litawawezesha wananchi walio wengi zaidi ya 2,000 kuweza kunufaika na uwekezaji huu ambao unaelezwa ni zaidi ya shilingi milioni 600 zimewekezwa hapa katika bwawa hili kwa ajili ya kuwasaidia wananchi hawa. Kwa mujibu wa taarifa nyingine pia ambazo tumezipata, inaelezwa kwamba wananchi wanapata adha kubwa ya kupata maji, ambapo kwa ndoo wamekuwa wakiuziwa shilingi 2,000 kutokana na kuwepo kwa uhaba mkubwa wa upatikanaji wa maji.
Mrakibu mwandamizi wa uhamiaji Mbaraka Alhaji Batenga, mkuu wa wilaya ya Kiteto. Na katika kipindi sisi kilichopita, kwa kweli tumepata changamoto kubwa ya ukame, ambapo sasa ilikuwa ina lazimu wanyama wanatoka porini wanaingia kwenye vijiji. Tunavyo vijiji kama vya kijiji cha Katikati, kijiji cha Ngabolo na kijiji cha Ndedo. Ni vijiji ambavyo kila mara tumekuwa tukienda kuokoa wanyama wakitumbukia kwenye visima vya asili ambavyo vimechimbwa na wananchi kwa sababu ya kukosa maji kwenye maeneo yao ambao wanapaswa wapate maji. Na mara nyingi wamekuwa wakikwama mle. Hawa wafugaji ni rafiki sana wa wanyama, wamekuwa wakitumia mbinu zao wenyewe kujaribu kuwaokoa. Mnaweza ukaimagine kwamba nyati anabebwa na wananchi kumtoa kwenye shimo, na alafu anakuwa mpole na hafanyi fujo, pamoja na ukorofi wote wa nyati, kwa sababu naye pia anaona kwamba ameokolewa, alikuwa anakwenda kufa. Kwa hiyo tumekuwa na changamoto hiyo, wanyama wanakwenda kwenye vijiji, lakini sio kwenda tu na kunywa maji kwenye visima vya asili, lakini pia kumekuwa na uharibifu wa mazao. Wanapokwenda kule wanaharibu na mazao. Kwa hiyo hii imekuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini pia kuna changamoto ya binadamu, nao pia hawana maji. Na ya tatu ni changamoto ya mifugo. Hatuna vyanzo vya kutosha vya maji kwa ajili ya mifugo. Kwa takwimu tulizonazo katika kipindi hiki ambacho wilaya hii tumepigwa na ukame kidogo, of course na maeneo mengine, tumepoteza mifugo mingi sana. Sababu kubwa ni mbili. Moja ni ukosefu wa majani kwa sababu yalikauka kwa kiasi kikubwa, lakini sababu ya pili ni ukosefu wa maji. Na ya tatu ni changamoto ya mifugo. Hatuna vyanzo vya kutosha vya maji kwa ajili ya mifugo. Kwa takwimu tulizonazo katika kipindi hiki ambacho wilaya hii tumepigwa na ukame kidogo, of course na maeneo mengine, tumepoteza mifugo mingi sana. Sababu kubwa ni mbili. Moja ni ukosefu wa majani kwa sababu yalikauka kwa kiasi kikubwa, lakini sababu ya pili ni ukosefu wa maji. Bado tunaendelea kukusanya takwimu, lakini takwimu tulizonazo kwa wilaya nzima ya Kiteto tumepoteza ng'ombe 25,000 wamekufa kutokana na hali ya ukame. Katika kuwaza kwamba tutafanya nini, tukakaa na mwekezaji ambaye amewekeza katika kitalu cha Makame WMA ambaye ni kampuni ya Sunset Safaris, wakakubali kwamba watakuja kuchimba bwawa hapa ili kuondokana na hii changamoto katika maeneo matatu ya maji kwa binadamu, maji kwa wanyama, lakini na maji kwa mifugo. Na matokeo yake ndio hiki tunachokishuhudia hapa. Kwa kweli nichukue nafasi hii kuwashukuru sana, kwa sababu wanatutoa katika hali ngumu tuliokuwa nayo sisi kama binadamu, mifugo yetu na wanyama wetu. Kwa hiyo kuchimbwa kwa bwawa hili ni ufumbuzi wa matatizo haya niliyoyaeleza hapa nyuma, kwa maana watu wetu sasa watakuwa na chanzo kizuri cha kupata maji kwa matumizi yao. Kama wanyama walikufa kwa sababu ya kukosa maji, tunaamini sasa changamoto hii inakwenda kuisha kwa bwawa hili, na hapa ni mwanzo na hizi ni mvua za mwanzo, naamini litakuja kujaa. Kama wanyama walikuwa wanavamia vijiji, Kula mazao na kutumbukia kwenye visima vya asili kiasi kwamba mpaka wananchi wanalazimika kwenda kuwabeba, ambayo pia ni hatari hata kwa maisha yao. Hii changamoto inakwenda kuisha kwa sababu wanyama nao wana akili, wanajua maji wapi yatapatikana. Kama bwawa hili litajaa maji na likaendelea kuwa na maji muda wote, hususan kipindi cha ukame, wanyama tena hawahitaji kwenda kwenye vijiji, watakuwa wanaishia hapa, wanapata maji na wanarudi kwenye makazi yao.
Kwa jina naitwa Sale Salum El Amri, ni mkurugenzi wa kampuni ya Sunset, na hapa tulipo tupo kijiji cha Katikati, kitongoji cha Katikati, kijiji Likiushi, kata ya Makame WMA hapa wilaya ya Kiteto, mkoa wa Manyara. Hili bwawa ni bwawa moja tumelichimba kwa muda wa zaidi ya miezi miwili kwa gharama zaidi ya milioni 600 na lina upana wa mita 300 na urefu wa kilomita 1 na dipu chini inaenda kama mita 10. Hili bwawa tumelichimba kwa sababu ya hawa waloko hapa wana mifugo, na mifugo yao ikikosa maji inaingia National Park Mkungunero. Ikiingia Mkungunero kule wanapata shida kukamatwa na wanasumbua viongozi wote. Kwa hiyo tumeamua kuchimba hili bwawa ili tuweze kusaidia hawa Masai wanywe maji huku huku nje wasitoke mifugo yao, na pia haya maeneo yana wanyama wengi sana kama tembo na manyati. Kwa hiyo hili bwawa linasaidia mifugo na wanyama pori wote waliokuwa eneo hili. Ndio. Na sisi tumeamua kufanya hili jambo kwa sababu sisi ndio wamiliki wa hichi kitalu, ili bwawa liko eneo la kitalu chetu, na tumeona adha wanaopata Wamasai kwenye maji. Kwa hiyo pia tumeamua na sisi tuchangie msaada huu kama kampuni ya Sunset. Swala la hapa maji yakikauka, huwa tumekuta wanawake wanakuja wanahangaika, wanachimba kwenye tope kupata maji ya kunywa, kwa sababu wakienda kijijini kisima chao kina chumvi na wanaletewa maji kutoka maeneo mengine na baskeli, wanauziwa dumu hadi shilingi 2000. Kwa hiyo sisi kama kampuni ya Sunset na uwekezaji wetu tumeamua kuwasaidia. Na baada ya kukamilika kwa bwawa hili, tuna mpango baada ya hizi mvua kupungua kuchimba bwawa lingine nyuma kama filter, litakuwa linajaza tope lote yanayokuja huku ni maji masafi. Inakuwa kila mwaka wewe unaweza ukasafisha kule kwenye filter bila kuja huku. Na hili bwawa baada ya hizi mvua kuisha, maji yakatulia, binadamu wote wanakunywa na mifugo, ni maji masafi kabisa na mazuri. Na hapa kijijini wana kisima, ila maji yao yana chumvi, kwa hiyo wao wanapenda kutumia maji haya kwa matumizi ya binadamu pia.
Mimi naitwa Nongoyo Lenkoke, mwenyekiti wa kijiji cha Katikati. Kijiji changu cha Katikati kulikuwa kuna shida ya maji. Ikaja kuwa tumepata hii bwawa miaka zingine za nyuma, lakini tumekuja kupata tena msaada kwa mfadhili ambayo tunayo. Hii bwawa ilikuwa inadumu maji, lakini miaka zingine ilikuwa imekuja mpaka ikawa imekauka. Mwaka huu tukaja kusaidiwa kuchimba hii bwawa. Ikatuchimbia bwawa ambayo tumeona sio kama miaka zingine, maana imedumu maji, imedumu maji vizuri. Kwa hiyo tunadhani Mungu tupo pamoja ili atupe msaada hii bwawa imalizike kabisa, maana tunamshukuru mwekezaji kama alivyotukuja kutusaidia kwa ajili ya shida ya kiu, maana tunadhani hatuwezi tena kupata shida ya kiu tulipopata mwekezaji.
Matarajio itakuwaje?
Yaani wananchi wa kijiji changu wanashukuru sana mwekezaji, maana hawaona tena shida walipopata hizi greda ambayo mwekezaji amezileta kutuchimbia bwawa. Sasa hivi tuna raha sana kwa ajili tunajua kwamba hatulalamiki tena kwa ajili ya maji.
Wananchi wangapi wana mifugo huko au ambao wananufaika na wa kijiji chako?
Kijiji chako,
Yaani
Idadi yani.
idadi ya wananchi wa kijiji.
idadi ya wananchi ni 2054.
Hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com kutoka Kiteto mkoani Manyara, na mimi naitwa Godfrey Thomas Ngomba.